Tuko na Ricardo Momo, kaka wa Diamond Platnumz, kama unavyomuona hapa mbele. Tuzungumze naye machache kuhusiana na siku ya kumvalisha cheni mwanamuziki mpya ndani ya record label ya Wasafi. Tumsikie.
Unajua wanadamu wameumbwa kusahau, kwa lazima wakumbushwe mara kwa mara mpaka kitu kiingie kwenye akili. Hauwezi kufanyia mtu jambo siku ya kwanza tu baada hapo ukasema washampokea. Lazima uendeleze, upate mwendelezo. Ndio maana Alhamisi tulikuwepo pale Superdome, Ijumaa tukapumzika, jana Jumamosi tukopo nyumbani pale, na leo tupo Element, nafikiri na kesho Jumatatu pia tutakuwepo sehemu nyingine kwa ajili ya mwendelezo wake promotion. Promotion hii inachukua takriban kama wiki mbili hivi.
Wiki mbili, labda ngoja kwanza, wiki mbili zote za promotion kwa ajili ya Advoice.
Yes, no doubt. Yeah, unajua muziki ni uwekezaji. Unajua kuna utofauti wa kutoa msanii na kumtambulisha msanii. Sasa sisi unapotaka kumtoa msanii lazima watu waoneshe kweli. Unajua unapoambia watu wampokee mtu kijana, wamsaidie, wamtoe kwenye umaskini, maana yake waoneshe wenyewe dhamira yako hasa. Sio nzuri. Na moja ya dhamira ni kuonesha kwamba unawekeza kwa kiasi kikubwa. Kwa ukiangalia toka Alhamis kilichofanyika jana, leo hapa nahisi kabisa kwamba kuna pesa ambayo inatoka kwa ajili ya kufanya kijana aweze kufika mjini. Mjini haufiki vivi kwa maneno tu. Lazima ufikishwe kwa vitendo pia. Hata wale ambao wanaambiwa wakupokee wanasema yes, wana haki ya kupokea, sababu naambiwa man jitihada wajada, kila mwenye kujitahidi atapata. Shamba mzuri eh? Kwa hiyo maana yake lazima uoneshe kwamba unahitaji watu wampokee. Kwa lazima uoneshe wampokeaje. Kwa hiyo ukiangalia toka juzi wasanii wote wanahudhuria kwenye jambo lake na attention kubwa inapatikana kwa upande wake. Alhamdulillah, sasa hivi ukiingia katika digital platform zote, YouTube, wapi wapi, unamkuta yeye tu ana trend vizuri. Ukiingia TikTok huko, ukienda ma Instagram wapi. Kwa si jambo dogo, ni jambo ambalo limefanywa kwa ajili ya kuonesha hasa kwamba dhamira ni kumtoa kijana kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani.
Momo, labda pengine wewe huwa sio mchoyo, ni mtu ambaye mchambuzi kwenye mpira, lakini unaweza kuchambua kitu chochote. Tunaomba tumchambue Dvoice kwa namna ambavyo umesikiliza tayari ngoma zake hizo ambazo ni 10. Of course kila mmoja kuna ngoma ambayo ameipenda, lakini binafsi yako wewe kuna zile ambazo umezipenda zaidi, lakini pia unamchambua ni msanii wa gani ambaye anakuja saizi na unamuona akifikia wapi kwenye malengo yake?
Kwanza tumewaonesha watu kwamba Dvoice ni mwanamuziki kwa maana moja. Alikuwa anaimba singeli, si ndio? Lakini kwenye EP yake hii au albamu yake hii ya Swahili Kid umeona kabisa kuna nyimbo 10 afu zote ni mchanganyiko. Kuna mchanganyiko wa mduara mule, kuna mvanga mule, kuna singeli mule, kuna bongo flavor mule, yani kuna mpaka nani amapiano mule, yani ameimba muziki wote unajua yeye ambao anapaswa mwanamuziki afanyaje aimbe. Kwa hiyo hiyo ni talent yake ambayo hata sisi ilitustua. Ilitustua kwa maana gani? Wakati tuna approach kutaka kumsajili katika lebo yetu, tumwambia tuletee kazi. Sisi wa msanii kwanza huwa tunamwangalia katika upeo wa uandishi. Huo ndio upeo wa kwanza kabisa. Kwa hiyo tunakwambia tuletee kazi kabla ya kujua unajua kuimba. Kwa sababu kwa bahati nzuri alikuwa anaimba, kwa tunafahamu anajua kuimba. Tukataka tuangalie upeo wake mwingine wa uandishi. Akasema sawa. Akaleta nyimbo za singeli kwa sababu badilika, imba hivi, imba hivi, imba hivi. Kile ukimwelekeza anakwenda mule mule. Kwa hiyo ameonyesha kwamba yeye si msanii tu wa kawaida. Yeye ni mwanamuziki. Mwanamuziki maana yake anaweza kubadilika na kuimba muziki wa aina yote ule. Afu pili ni mwandishi mzuri. Nyimbo zote zinazosikia pale, ama hata moja ambayo alosaidiwa, zote zimetoka kwenye kichwa chake, zikamia kwenye mkono wake, zikaenda kwenye daftari, baada hapo zikarudi tena kwenye kinywa mpaka wananchi wanazisikia.
Lakini jambo ambalo limeshangaza mashabiki na wadau wa muziki wa Bongo Flava Tanzania, utambulisho wenu wa Dvoice umekuwa ni wa tofauti kidogo. Amekaa muda mfupi tu na mkaamua kuchukua uamuzi mkamtambulisha pale kwenye lebo yenu. Kwa nini amekaa miezi 9 tu ndo mkaamua muweke wazi kwamba ndo msanii wenu, wakati Zuchu alikaa miaka kama 4 ama mingapi kwenye lebo? Labda kwa nini Dvoice amekaa muda mfupi?
Kwa hiyo kuna utofauti, kila mtu anakuja kwa riziki yake. Zuchu wakati anakuja, kumbuka kulikuwa kuna baadhi ya wasanii walikuwepo wakati huo. Unajua Zuchu wakati yupo kwenye lebo aliishi WCB kabla kuwa msanii wa WCB.
Analiishi akiwepo Harmonize, aliishi akiwepo Rayvanny, aliishi akiwepo Rich Mavoko, akiwepo Lavalava, akiwepo Mbosso pia. Kwa hiyo ilikuwa kama kuna namna fulani ya kama ya inaitwa kama stop fulani ya kuto kuendelea kuchukua wasanii wengine, sababu una wasanii, una Mavoko, una Harmonize, una Rayvanny, una Lavalava, una wasanii watano. Kwenda lini kipindi sita hao. Kwa hiyo lebo ilitaka kwanza kuhakikisha hawa sita tulikopo nao kuna level huwa anafika, hata anapomleta mwingine iwe rahisi kufanyaje. Ndio maana aka take time Zuchu. Lakini ukiangalia baina ya Zuchu na Dvoice, Zuchu akutake time kufika mbali sana, yani kufika mbali kwa haraka. Ni muda mchache sana Zuchu ashafanyaje, kashakuwa msanii mkubwa sana. Kwa watu wanapomleta mwingine haiathiri kitu. Ndio maana imekuwa rahisi kwa Dvoice kutoka kwa, yani kukaa ndani ya miezi 9 tu. Lakini ingekuwa bado mfano kuna Zuchu afu kuna mwingine afu ndo Dvoice, lazima naye ange take time kwanza ili kuweza kumpush huyu afike. Ndio nakwambia lengo sio kuwatambulisha, lengo ni kuwatoa. Kuna utofauti wa kumtambulisha msanii na kumtoa. Msanii unapomtambulisha maana yake unamfanya kila kitu chake alichokuwa afanya zamani asikifanye. Mfano, msanii ukishamtambulisha, jamii itamfahamu kwamba huyu ni Momo, ni msanii wa sangine wa fulani, si ndio? Kwa jamii inamfahamu. Sasa pale unamzuia asipande daladala, maana yake unamzuia asikae chumba kimoja, maana yake unamzuia tena yale maisha yake ya zamani ya kimaskini asiishi tena kutokana na kutambulika. Je, ulipomtambulisha uliweza kumfanya atoke ili aweze kupata hiyo riziki kwenye huo muziki? Shaba mzuri. Kwa hiyo unaweza kumtia mtu stress kwa kitu ambacho haukiwezi. Ndio maana sisi tunafanya jambo kwamba msanii mpaka ukimuona ana jamii inamtambua, haimtambui tu na tayari anaanza kupata riziki kupitia muziki wake. Ndio maana wasanii wote ukiangalia WCB, kila msanii ana maisha yake. Shaba mzuri, labda kuna ile tu trending, yani kuto kusikika, ila maisha yake mtu anayo. Lava Lava na maisha yake, ana nyumba, anakaa nyumba kubwa, ana nyumba zake, ana biashara zake. Mbosso ana majumba yake, biashara zake, ana magari unavyoona. Anaweza kanunua mpaka chini ya milioni 200. Si jambo dogo hilo. Zuchu ana maisha yake. Wote ukiangalia fanyaje wana maisha yao. Na wengine ambao waliotoka, mfano kama Harmonize katoka, kwamba aliweza kufanyaje, kwamba nimeweza kusimama mpaka naamua kufanyaje kutoka. Rayvanny umeona pia kaweza kusimama mpaka fanyaje kamua. Kuna maana sisi huwa tunahakikisha kwamba msanii tunapomtoa, yani msanii tunapomtambulisha, atambulishwe peke yake na anatoka level ambayo akifikia anaweza kuendesha maisha yake. Yani baina ya alipokuwa na alipofika aone kwamba ni mbingu na ardhi. Sio mtu alipo, yani alipokuwa na alipo anaona do, si bora huku nyuma tu nilipobaki mwanzo kuliko hapa nilipo. Yes.
Okay, Momo, labda pengine tu wengi wanajiuliza kwamba Dvoice amekuwa ni chaguo baada labda pengine Hanstone kuishana, kwa sababu ilikuwa inasemekana kwamba Hanstone, na last time tulizungumza naye akasema ametoka, lakini alikuwa anatamani sana kusainiwa WCB. Pengine Dvoice amekuja baada ya Hanstone kuachana naye ama alikuwepo tayari watu kwenye mikakati ya kusainiwa ndani ya record label ya Wasafi?
Sisi kwa bahati mbaya hauwezi kusema fulani alikuwepo ikiwa bado lebo haikumtambulisha. Shaba mzuri eh? Maana yake Dvoice kama Dvoice yeye ndo msanii kusema baada ya Zuchu kafuata Dvoice. Shaba mzuri eh? Sababu yeye ndo alipatikana, ndio alikuwa active kwa wakati huu, kwa sababu ndio ametambulishwa. Kwa hiyo kama labda alikuwepo au la, hiyo bado lebo haikuthibitisha kama kuna msanii alikuwepo na waliingia naye mkataba. Hiyo ni siri ya lebo. Lakini msanii akitambulishwa inakuwa sio siri tena kwamba jamii imebana msanii huyo. Kuna maana mimi nafikiri baada ya Zuchu basi hajapanga, inawezekana unajua kuna vitu ambavyo kila mwanadamu ana siri yake.
Wale tupa.
Pengine yeye aliingia makubaliano na lebo. Kuna makubaliano kwanza kabla ya kutolewa. Hauwezi kumtoa mtu bila makubaliano. Binadamu hawa utampa njia atakimbia. Kwanza wanaingia makubaliano, baada ya hapo ukishaingia makubaliano WCB kwanza, ukija pale hautolewi tu na mziki wako, unapigwa msasa shehe, brush. Yani unafundishwa namna gani kwamba jamii inataka kitu gani. Ndio maana ukimsikia msanii WCB kwa mara ya kwanza unampitisha hapo hapo, haina walakini, kwa sababu anachukua muda mrefu kunolewa kuanzia uandishi mpaka uimbaji. Ndio ukimsikia Dvoice kwenye nyimbo zake anaanza hapa, njia hapa, anapanda, anashuka, yani anachezea ile mikia, aimbi kama Morogoro Road.
Ili yote ni kufundisha, ni kuelekezwa. Na wasanii wote unaosikia ambao walikuwa WCB walikuwa na madhaifu wao. Walikuwa wakija pale wanaimba kama Morogoro Road. Lakini kama no, muziki uko namna hiyo. Kwa marekebisho wamefundisha mpaka leo hii mnaona mafundi, sababu wamepita sehemu ambayo watu wamewanoa kabla ya kutolewa.
Na Momo, pengine nani trainer mkubwa, kwa sababu wewe si unazijua za ndani pale, utupe saa za ndani leo za WCB. Nani ambaye ni trainer mkubwa, kwa sababu nyewe wote mnajua mnashirikiana katika kuwanoa, lakini kuna yule main trainer.
Yani mimi sikufichi.
Yeah.
Diamond Platnumz ndo ana play part kubwa sana. Na ukiona mtu anafanya biashara mfano ya chips, alafu na wewe unakuja unataka ufungue biashara ya chips na anakupa support kwa 100%, huyo mwanadamu sio wa kawaida. Tunachofanya Diamond Platnumz, kwa sababu yeye ni msanii na kila mwanadamu anatamani kuwa na ani yeye ndo awe namba moja. Lakini unaona msanii unamchukua mtu msanii mwenzio anaimba kama wewe, alafu unamsupport, unampambania mpaka naye mani mawili awe kama wewe au la, at least afike hata chini yako, si jambo dogo ile. Na ndio maana ukiangalia katika wasanii top 10 Tanzania, ikwambia nitajia hapa, utataja wasanii wote ambao ni zao la Diamond Platnumz. Na kwa believe, amini hicho, aliyetoka na asiyotoka wote ni zao la Diamond Platnumz.
Na hapo hapo ndo tulikuwa tunataka tumalizie kabisa Momo. Kwa msanii zao lenu. Hata juzi Nasibu amemtaja pale katika uzinduzi wa D Voice. Harmonize kesho anakuja na tuzo tatu, of course kila mmoja anafahamu hilo. Pengine ni pongezi zipi ambazo unazitoa kwa sababu ni mwanamuziki ambaye ametoka kwako kwenu na umesema kabisa zao lenu halijawahi kukosea. Ni kipi cha kumwambia Harmonize na tuzo zake ambazo anakuja nazo pengine?
Sasa huko mimi sio upande wangu, sababu mimi kwa bahati mbaya sijakuwa msemaji wa muziki. Mimi ni msemaji wa sehemu yangu ya kazi. Inshallah nzuri. Kwa siwezi kuvuka mipaka ambayo hainuhusu. Inshallah mzuri. Labda kuna wale wasemaji ambao wa muziki wapo. Ni vyema labda wapo kuna wasemaji hao wanasemea pande zote, wanasemea. Lakini mimi siwezi kuvuka mpaka wa mtu kwa sababu unaweza kuongea kwa nia njema, yeye akaona nia mbaya pia. Kwa mimi kwa bahati nzuri au kwa bahati
Nachokiamini sana pale kwa bwana mdogo kipaji, kwa sababu kama hivyo nilivyopata nafasi ya kumsikiliza nimeona kabisa ukienda ukirudi unaweza hata ukamsikiliza mara mbili mara tatu. Yeah, so hivyo.
Bwana Niki, sisi tunakushukuru kwa sababu kwa uchambuzi huu nadhani kila mtu amekupa sikio na anajua kama ni mtu wa burudani. So I hope amepata kile ambacho ulikuwa unastahili na tunastahili pia. Thanks for your time, bro.